Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Na Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, mimi siko na namna hii, si wa kihivyo, yani siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akamvua, basi Daudi akavivua, akachukua fimbo yake, the power of I am, akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alilokuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti, na huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi, akamkaribia, na mtu aliyemchukulia ngao yake akatangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu, tena mwekundu, tena mzuri wa uso, handsome boy. Filisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Filisti akamlaani Daudi kwa Mungu wake. Filisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga, unanijia mimi na upanga, the power of I am, unanijia mimi na upanga na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, Bwana Mungu atakutia mkononi mwangu, nami atakutia mkononi mwangu, nami, the power of I am, nami nitakupiga, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo, the power of I am, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yupo Mungu katika Israeli, nao jamii ya watu wote wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akakimbilia jeshi akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshika yule Mfilisti, akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Basi ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Na watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuatia Wafilisti mpaka ufikapo Gati na mpaka malango ya Ekron. Nao majeruhi ya Wafilisti wakaanguka kando ya njia yaendayo Shaarimu mpaka Gati na mpaka Ekron. Basi kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara marago yao, wakateka nyara marago yao. Naye Daudi akatoa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa sababu unatupenda na unatuwazia mawazo ya amani. Asante kwa ajili ya neno lako jioni ya leo, na ninajua ya kwamba neno lako halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, mimi ni Mungu ninayeamka alfajiri na mapema kusema na watu hawa, na umesema tukae katika baraza lako ili tuweze kuwasikilizisha watu hawa. E Bwana, Asante maana nilipokuja katika baraza lako ulisema nami pale barazani juu ya mioyo iliyozimika na mioyo iliyozimia. Baba, ninakushukuru kwa sababu jioni ya leo utapenda kusema na watoto wako mambo magumu wanayokutana nayo katika maisha yao. Jehova, ulibariki neno lako lisikurudie bure. Nasi tunazivunja kazi zote za adui, mamlaka za giza, mapepo, hekima yote ya kuzimu na kila roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kuzimu tunaufunga na kutupa nje kwa damu ya Yesu. Tamalaki mwenyewe e Bwana, useme na kanisa lako kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya.